Ni Novemba 5 mwaka 2024 nchini Marekani utafanya uchaguzi mkuu kuchagua viongozi mbalimbali akiwemo rais wa taifa hilo. Sasa kuna mambo matatu ambayo mtu yoyote ambaye anataka kuwania urais kwa state anapaswa kuwa navyo, ikiwemo anapaswa kuwa mzawa wa taifa hilo la Marekani, yani awe amezaliwa Marekani. Anapaswa pia kuwa mkazi wa Marekani kuanzia miaka 14 na kuendelea. Lakini sio hivyo tu, kubwa jingine, ili ugombee urais ama uwanie urais au uwe rais, unapaswa kuwa na umri wa kuanzia miaka 35 na kuendelea. Sasa YouTuber namba moja ambaye anakimbiza kwa kuwa na idadi kubwa sana subscribers kwa sasa upande wa YouTube, Mr Beast akiwa na subscribers milioni 298 kwa sasa kupitia kwenye akaunti yake ya X, ameweka wazi kuwa kama kigezo cha umri kingeweza kushushwa ni kuwa chini ya miaka 35, yeye mwenyewe angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wangeweza kuwania urais wa taifa hilo la Marekani. Aliandika hivi: "If we lower the age to run for president, I will jump in the race." Yani kwamba angekuwa miongoni mwa watu ambao wangeweza kuwania urais kwenye taifa hilo. Sasa Mr Beast licha maarufu, fedha na mkwanja ambao anautengeneza, ana umri wa miaka 26 pekee. Alizaliwa Mei 7 mwaka 1998, lakini kwa nguvu yake ameona kwamba kama swala la umri lisingekuwa ni moja ya vigezo ama wangeweza kushusha umri kwa mtu kuweza kugombea. Kama unavyofahamu kwa sheria za nchini Marekani kuna watu ambao wanaruhusiwa kugombea bila kuwa na chama chochote. Basi Mr Beast angekuwa hapa na huenda angeweza kuweka rekodi kama ambavyo rapper Kanye West kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 alifanya hivyo, kugombea bila chama chochote, na licha ya kushindwa, lakini aliweza kupata kura nyingi tu na kuonyesha kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana nguvu. So Mr Beast yeye pia ameweza kulizungumzia hii, licha kuwa watu wengi baada ya taarifa hii kuwa reported kwenye vyanzo mbalimbali vya habari, mashabiki wamesema kuwa hii kwake ingekuwa ni moja kitu ambacho kingeweza kumpa mamlaka kuendelea kutengeneza content zaidi na hata sometime kuliweka taifa hilo rehani, ikiwa watu wakitoa challenges na watu kuweza kushinda, basi kwa utani, yani angekuwa anasema kwamba nakupatia taifa la Marekani ukiweza kufanya kitu fulani. Hili ni moja la swali ambao pia yeye mwenyewe baada ya kutweet hivyo, mmoja wa watu aitwaye Mike Have alimuuliza kwamba je, utaendelea kutengeneza maudhui yako ya YouTube kama ukiwa rais kwa mfano? Mr Beast akasema kwamba hapana, ningefocus zaidi katika kukuza uchumi wa Marekani kwa hapo ulimwenguni. Hapa ni SnS Management.